Ramadan, Ramadan.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ndugu zangu Waislamu, twaendelea na kipindi chetu kitukufu katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, nayo ni mashairi na maneno ya mwenye Tabaraka, maneno ya hikma, maneno yenye busara, maneno matamu, maneno ambayo kwamba ni mwongozo katika maisha yetu haya ya duniani. Mwenye Tabaraka amelemea katika kuieleza dunia na mambo yake, mambo ambayo kwamba yafungamana na dunia na vipi mwanadamu atatahadhari na ulimwengu wake. Leo aendelea mwenye Tabaraka kwa kusema afisabiqati ya maghruru tabni wa hal yabqa sibahu ala alasasi. Atuambia mwenye Tabaraka, afisabiqati ya maghruru tabni, asema wajenga ewe uloghuriwa katika matope msingi wako. Wa hal yabqa asibahu ala alasasi, na je ule msingi wa nyumba utabakia juu ya tototo, yani juu ya matope? Asema huwezi ukajenga msingi wa nyumba katika matope. Vipi msingi utasimama katika matope? Akimaanisha kwamba dunia ni sehemu ya kuondoka, na vipi utaweka kitu sehemu ambayo kwamba wewe mwenyewe wajua utaondoka? Ni kulenga akhira zaidi, tukijua kwamba akhira ndio sehemu tutakaokaa milele, ndio makao yetu wanadamu. Hatukuumbiwa dunia, sisi tumeumbwa kwa ajili ya kesho akhira, tumeumbiwa pepo. Lakini pepo pia si rahisi mpaka awe ni mtu ambaye kwamba amefanya mema, amefanya mazuri, ndio aingie peponi. Sasa Sheikh atuambia wajenga katika matope ewe uloghurika na ulimwengu, na je msingi wa nyumba wabakia juu ya matope? Hili ni swali ambalo kwamba la huwezi ukajenga nyumba katika ardhi ambayo kwamba ni laini. Kisha tuambia dhunubu kajammatun, madhambi yako ni mingi sana, mingi mno. Tatara idhama, ambayo kwamba yafuatia makubwa. Madhambi yako ni mingi, yafuatia makubwa. Wadamuuka jamidun, na machozi yako yamekauka, ni makavu macho yako. Hufikirii kwamba mimi nimetenda dhambi, mimi nimefanya makosa, ukalia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La, machozi yako, macho yako ni makavu, hayana machozi. Hulii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya makosa ambayo kwamba umeyatenda. Wadamuuka jamidun walqalbu kasi, macho yako ni makavu, hayana machozi, na moyo wako umesusua, moyo wako umeharibika, moyo wako umepotea. Lakini hayo yote huyaoni, wewe wajiona uko sawa. Wa ayamun, asema na masiku ambayo kwamba asaita Allaha, umemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fiha, ndani yake. Laqad hufidhat, masiku kama yale ya masiku kama zile zimehifadhiwa. Usione kwamba imepita haba manthura, la, siku kama zile umemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa pumzi zake, kwa afya yake, kwa mwili wake Mwenyezi Mungu, kwa sehemu yake, Basi atuambia siku kama hizo hufidhat, lakad hufidhat, zimehifadhiwa alaika wa anta nasi, na wewe ilhali umesahau kwamba siku zahifadhiwa na Mwenyezi Mungu, matendo yako yaandikwa, matendo yako yasajiliwa. Mwenyezi Mungu amemweka malaika upande wa kulia wa kuandika mema yako na malaika upande wa kushoto kuandika mabaya yako. Usione kwamba utafanya jambo kisha lipite tu hivi hivi. Mwenye kufanya mithkala dharra khairan yara, katika kheri atakwenda kuona mimi nimefanya jambo fulani, liwe ni kubwa ni dogo. Na pia mwenye kufanya mithqala dharra sharran yara, mfano mdogo katika shari, pia atakwenda kuona kwamba yeye amefanya jambo baya, ima liwe kubwa ama liwe dogo. Kwa hiyo ni lazima tuangalie nafsi zetu. Hasibu anfusakum kabla an tuhasab, zihisabuni nafsi zenu kabla kuhesabiwa. Hivi ndio inavyohitajika, tuzihesabu nafsi zetu kabla ya kuhesabiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fakaifa tutiqu yauma ddini himla, vipi utaweza siku ya Kiyama kubeba liauzarin kibarin, madhambi ambayo kwamba ni makubwa makubwa ambayo kwamba umejitweka, karawasi, kama mfano wa majabali. Vipi utaweza siku hiyo ya Kiyama, siku mzito, siku yenye matisho, siku ya adhabu, kisha wewe uende pale na makosa na madhambi makubwa makubwa, uwe umejiongezea mzigo juu ya mzigo, madhambi kama mfano wa majabali. Kama tulivyosema, sifa ya mumin aona dhambi kama jabali ambalo kwamba limekaa kwenye kichwa chake, litamwangamiza muda wowote. Lakini yule munafiki, mtu ambaye kwamba hana imani, aona kwamba si lolote si chochote, ni hatari. Wal yawmu alladhi, hiyo ni siku ambayo kwamba, siku ya Kiyama ni siku ambayo kwamba la udda fihi, hapana mapendeleo ndani yake. Sio hapa duniani wewe umefanya makosa basi utakwenda uhonge, utoe pesa, umpe yule fulani, umshikishe huyu, muhonge, jambo lako limalizike. Pengine una makosa uonekane huna makosa, huko katika haki uonekane wewe ndio mwenye haki duniani. Lakini atuambia shekhe, siku hiyo ya Kiyama ni siku ambayo kwamba hakuna mapendeleo ndani yake, hakuna kupendeleana. Umefanya kosa utalipwa kulingana na makosa yako ambayo kwamba umeyafanya. Wama rabbuka bidhallami lilabid, na Mwenyezi Mungu hana haraka duniani, lakini tukisha kuondoka hapa kila kitu ni mahsub, kila kitu tutahesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tulipwe yale matendo yetu. Kisha tuambia wala nasabun, wala hakuna nasaba, wala hakuna unasaba kwamba una familia yako itakutetea, la. Wala ahadun yuwasi, wala hakutakuwa na mtu siku hiyo kukutetea, kukupigania, akupumbaze kutokamana na yale matatizo ambayo kwamba unayo. Kila mmoja atakuwa na jambo ambalo kwamba lamtosheleza yeye. Kwa hiyo tutahadhari ndugu zangu Waislamu, tujihifadhi, tujikinge na mabaya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuhifadhi. Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao kwamba watakao kujitahidi kupigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na nafsi, basi Mwenyezi Mungu atamuongoza njia yake. Huu ni waadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atatuafikia ya kheri, atuwezeshe. Kuna mashetani, kuna nafsi, kuna dunia hii ambayo kwamba tubabaisha, kuna matamanio, lakini sisi kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu hidayah, kumuomba Mwenyezi Mungu atuongoze. Na ndio maana tukaekewa katika swala twasoma Suratul Fatiha, na katika Suratul Fatiha kuna ihdina siratal mustaqim Sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Na Mwenyezi Mungu atatuongoza, atuonyeshe ndia ya sawa, atupe mema duniani na kesho akhira, awarahamu waliotangulia, akunjue kabri zao kwa baraka ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, ikiwa tuko katika siku ya 13 hii. Mwenyezi Mungu, siku kama hii ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu ya Rabbi awasamehe katika Ramadhani hii ya 12, ikiwa kesho tafuatiwa na Ramadhani ya 13. Mwenyezi Mungu awasamehe kwa baraka za haya masiku ambayo kwamba yamepita na atakaokuya waliotangulia, akunjue kaburi zao ziwe ni raudha min riyadhil janna, na sisi atusamehe madhambi yetu, atupe siha na afya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رمضان رمضان رمضان